Very good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV na karibu kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi, ikiwa ni awamu ya uchambuzi wa magazeti ama awamu ya current affairs. Nikitumai ya kwamba mtazamaji mahali popote ulipo uko salama. Sisi tuna sababu zote za kumshukuru Mungu, ametoa rahusha, buheri wa afya na tuko tayari kusukuma gurudumu hili. Kwenye studio siwachwi pweke, niko na mwenzangu Kimotho. Good morning.
Good morning.
Uko fiti?
Kabisa nashukuru.
Unajua ni back to school na mambo ni inawaka moto.
Yes. Ndio, ndio hayo sasa.
Jana nilikuwa shule inaitwa Mary Ling, what? Mary something eh? Kule upande wa Lower Kabete. Kule ndiko nilishinda nikipeleka mtoto shule.
Okay.
Lakini watu wasiulize, hata sijui shule ya mtoto, ni shule ya mtoto wa dada yangu. So nilikuwa pale, niliweza angalau kujiunga na wananchi, nikaona changamoto ambazo ziko pale na vile vile changamoto zingine ambazo sitaweza kuzisema hapa, lakini sikuzielewa. Yes.
Hii ndio wiki ambayo wazazi ambao wenzangu ambao tuko na watoto grade 10 na ile changamoto ambayo tunapitia, and the most challenging things, hakuna mtu unaweza uliza kunaendaga aje. Hii sasa ndio iko sasa.
Yes. Kwa sababu ni ya kwanza.
Ni ya kwanza, so you learn the hard way. Tuitikie sisi wote ile utakumbana na wao baadaye tu, bora mtoto wako ameingia shule, tuitikie hivyo ndio mambo yako.
But you know these are the kids walikuwa wanapelekwa shule, ni kama form 2 ya last time. Ni kama hao ndio sasa wako kidato cha pili, lakini utagundua kwamba hao ndio wa kwanza, the grade 10 ya kwanza, na vile vile hao wakiwa grade 10 ya kwanza, wale wengine ndio kuna last born sasa ni wenye wako form 3, hao ndio last born wa ile 844.
The grade 10, yes, hao ndio wa kwanza. Yeah, form 3. Yes.
Okay.
So there is pia a gap of one class ambayo iko pale.
So hawa wakienda grade 11, wale waende grade form 4, alafu wakienda hawa wanamalizia grade 12, hao ndio hawa wa grade 10 wanamalizia grade 10, 11, 12.
Tunawaende form 4. 12, yeah, namalizia 12. Nenda hadi 12. Yes, 3 years. Yes.
Okay. So inaingiana vizuri, wale wakitoka hawa wanaingia wakiwa wa kwanza.
Inaingia. Yes. So inamaanisha hawa ambao ni wakimaliza grade 12, kuna wale wanaweza faulu kuingia university mbele ya wale ambao walimaliza na 844.
Ah, kweli.
Kwa sababu this is a new system ambayo pia imekuja, na pia huyu ambaye kwa grade 12, akimaliza grade 12 anaweza ajiriwa kazi.
Okay. Okay. Hiyo ni mambo acha tutaangalia baadaye.
Yeah.
In the meantime, karibu sana mtazamaji kwenye kipindi hiki. Unasikia current affairs, mambo ingine hatukuwa tunayakumbuka ama tunayafahamu, lakini yapo.
Yeah.
So karibuni sana, na kabla hatujaanza kipindi, kuna haya mambo ambayo sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu kutujalia, ya kwamba atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie uweledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, twakuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, bali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakinika. Wacha tupate the verse of the day. And today's verse comes from the book of James 4:8. James 4:8. This is what the Bible says. Draw near to God, and he will draw near to you. Cleanse your hands. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Draw near to God, and he will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Biblia hapa iko very, very clear. The Bible tells us that in the book of James 48, the Bible tells us in the situation, ama in your situation, it might be remembered that if you come close to God. Unajua saizi tuko kwa mambo ambayo Mambo ambayo ni magumu kidogo. Kwa hiyo situation ambayo uko hapo, hii Bible verse ni relevant sana na situation yako. Either uko kwa situation mbaya ama uko kwa situation mzuri. Hii verse iko clear sana ya kwamba sio Mungu haji karibu na wewe kama haujamkubali.
Yeah.
Kwa hivyo wewe enda karibu na Mungu, naye atakuja karibu na wewe. Mungu sio kama viongozi wa duniani. Mungu sio kama matajiri wa duniani. Unajua matajiri wa hapa duniani, Kimotho, hata wanaambiago hawaguzaguzagwi.
Yeah.
Kwa lugha ya Kigujarati matitagatagagwo.
Yes.
Hiyo ni lugha ya Kigujarati ya kwamba huwezi enda kushinda ukisumbua matajiri. Na ndio unaona hata watajiri wengi hawaishi karibu na maskini.
They
Na hata wakiishi karibu na maskini, tuseme kama Karen na Kibera, ukiangalia kwao ni wako na gated community, yani kuna kanjia fulani kana restrict kwao huko, sio mahali kwa kushinda ukiendaenda. That is not our God. The creator of this world, the creator of everything, the creator of even the creativity yenye uko nayo, the owner of the richness we see. Huyo Mungu hasemi hivyo. Yeye anasema kuja karibu na yeye, naye atakuja karibu na wewe.
Yeah.
What a God. What a God. Imagine yeye hawezi kuwa compared na any other person. His richness ziko beyond. Lakini anasema go close to him and he will come close to you.
Yeah.
Alafu hapo chini inaongeza ya kwamba nyinyi watenda dhambi, osheni mikono yenu. Kwa sababu ile kitu wenye hataki sasa ni tuende kwake tukiwa wenye dhambi. Na ndiposa akatupatia hadi Yesu Kristo. The reason why he even give us Jesus Christ, it is because okay, ni system ya Mungu. Ye hiyo story ya dhambi hataki. So hadi akatupea omo ya kuosha hizo dhambi ndio tuende kwake tukiwa wasafi.
Safi. Yeah.
Si ati alituchuja, anatutaka bado. Na akatupatia hii huyu Yesu Kristo ndiye atuoshe dhambi zetu tuweze. It was also just another sign of come close to me.
Yeah.
Ombeni musamehewe dhambi, then you come close to me. It is as simple as that. We have a good God, God who is insisting tuende close kwake.
Yeah.
So mtazamaji, in whatever situation you are at, kindly come close to God. He will come close to you. Make God your friend. Wacha akuwe beshte yako, mtembeage na yeye kila wakati, alafu yeye atakuwa close to you. That is the verse of the day. Let's give God all the glory and honor.
Amen.
Tuende sasa kwenye uchambuzi wa magazeti, na mimi niko na gazeti la The Daily Nation.
Nami niko na gazeti la Standard.
Yes, kwenye gazeti la The Daily Nation ninaona kuna vitu kadhaa zimepewa kipaumbele, na ya kwanza ni ya ODM. Wanasema ODM decides.
Yeah.
Tufanye siasa kidogo. ODM decides.
Yeah. Pia naona gazeti pia la Standard inaongea mambo pia ya ODM, but pia ni vizuri pia kuwakumbusha watazamaji ya kwamba tuko na wafadhili kadhaa ambao tuko na wao, na unajua kama saa hizi ni mchuano ambao unaendelea ni Africa Cup of Nation, na saa zingine wakati Africa Cup of Nation inaendelea unakuta kuna maswala fulani, maybe internet fulani ambayo umepatiwa, unakuta ile buffer pengine inakuwa na so many disadvantages, lakini tuko na Astacom Limited ambao wako pale for these internet solutions, na internet yao ni super speed, na pia wako na 24/7 customer care, na pia at the same time unaweza wafikia wakati wowote.
Oh, kweli. Yes. Yes. Yes.
So unaweza wafikia, that is Astacom Limited ambao wanahusikana na mambo ya masuala ya internet kwa 0743 910 that is 538, na ili muweze that is kwa masuala yote ambayo yanahusu internet na mambo yatakuwa yako sawa. Yeah.
Asante sana kwa kunikumbusha hayo, kwa sababu pia ni back to school.
Yeah.
Na Nakuru Homeschooling Solution wanasema ya kwamba wanaweza kufunzia mtoto wako akiwa pale nyumbani.
Yeah.
Hawa ni walimu ambao wamehitimu, ni watu ambao wana ujuzi wa kudeal na mtoto wako pale pale nyumbani. Ni walimu ambao wako na ujuzi wa kutosha, wako na experience za kutosha, na pana advantages mingi sana hata wewe kupata mtoto pale kwa a homeschooling.
Ni kwamba ataweza kuinteract vizuri na wale walimu, ana nafasi ya kujua zaidi, mwalimu ana nafasi ya kukaa naye chini, anamuelewa zaidi. Hata kama mtoto wako na special wako na special needs like watu wa autism, ADHD, watu kama wale, bado wale walimu wanaweza kudeal nao. Kama uko na mtoto nyumbani, unaona hii stress ya kumpeleka shuleni mazee, hii haitoshi.
Yeah.
We wale homeschooling, Nakuru Homeschooling Solution wako na hiyo suluhu mara that. Ukitaka kuwapata unaweza enda hata kwa nini yao, website yao www.nakuruhomeschooling.com ama tuwapigie simu kupitia nambari 0729602575, 0729602575. Wapigie wale wana Nakuru Homeschooling uone kama wewe utawacha kupeleka watoto shule. Unajua pata hakuna stress ya transport.
Yeah, ni kule tu nyumbani.
Ukiwasomeshea nyumbani hakuna stress ya transport.
Mwalimu ndiye anakuja pale.
Mwalimu ndio anakuja pale anawafunzia pale.
Yes.
Yes. Good. Sasa tuko na ruhusa ya kwenda kwenye makaseti. Yes, na niko na ninasema nilikuwa nimekuambia ya kwamba gazeti limepewa kipaumbele mambo ya ODM decides.
Yeah.
Na wanasema the Orange Democratic Movement, that is ODM, Central Management Committee has sanctioned pre-election coalition talks with the ruling United Democratic Alliance, taking a step towards formalizing a deal to back President Ruto's re-election campaign in exchange of a share of government position should the coalition win the next elections. That is page 4 and 5.
Yeah.
So the same people who said that EC shares, sasa wako na shares. The same people I had, unajua kuna wakati walisemaga, oh, wanaita hii si kampuni ya shares. But true be said, hapa ODM tunaona wanaenda kutafuta shares zao huko. Wanapata share kwa serikali. Yes.
Unajua sasa it all depends na the terminology ambayo wanatumia. Because ule alitumia terminology ambayo that is it was simple to the common mwananchi.
Yes.
Hawa wanatumia another terminology ambayo mwananchi before afike ati kuweza kuidefine inakuwa ngumu. But in all the same bado ni the same thing. Sababu hawa kuna kile kitu ambacho wanasema wanahitaji. Na hicho ambacho wanahitaji wanaivuruta upande wa the region yao.
Yes.
Na hiyo region yao ndio unaona kana kwamba inaambatana na hii chama chao cha ODM.
Yes.
Yeah.
Ndio nasema the committee expressed the intention to initiate structured negotiations with the different political formation, beginning with UDA. ODM party leader Oburu ndivyo alikuwa akisema hayo mambo. Na hapa sijui pataenda vipi, ni kama kutatokea mgawanyiko kwa sababu kwenye ODM kuna wale watu Sifuna na kikosi chake au wanasema ya kwamba ODM, UDA is a no.
Yeah. Yeah.
Hao hawasupport President Ruto, lakini akina Oburu Odinga wanasema waliwachwa kule na baba, na wanasema ni labda ni either wakuwe kwenye serikali ama watengeneze serikali. And I don't know mambo itakuwaje hivi.
Unajua saizi mambo ya ODM, eh? It's something ambayo wamefika to a station ambayo hawajawahi fika pale, because all along that is wamekuwa na their party leader, the late that is a prime minister, ambayo ndiye amekuwa akiwapatia direction. So sahii sasa inaonekana kana kwamba kila mtu ako na their own different opinion ambao wako nayo. Na ukiangalia sasa kama mkutano ambao ulikuwa Mombasa, unakuta kuna two top officials ambao hawako kwa huo mkutano. That is Edwin Sifuna hako kwa hiyo mkutano, na pia that is a deputy party leader, that is ya Osotsi, ambayo pia hakuwa kwa huyo mkutano, na ilikuwa ni mkutano wa the Central Management Committee yao ili waweze kukaa chini na waweze that is kujadiliana.
Osotsi.
Na tuliona wakati that is now Oburu Odinga wakati alitoa statement yake, tukaona nao pia wengine ambao hawakuwa pale, lakini wabunge wengine wakiwa pale Nairobi wakasema wameafikiana na yale yote ambayo yaliweza kuzungumziwa pale, kwa sababu kuna ile maja ambayo na ODM na UDA wamesema sasa watafanya nini, watafanya formulation. But tukumbuke pia kuna zile sentiment ambazo tuliona, that is Sifuna na pia that is mwanawe, that is a former prime minister, that is Winnie, Akiweza kusema ya kwamba hii maswala tuyapeleke kwa wananchi, kwa sababu that is the way their late father alikuwa anapenda ikifanyika pale, na kupeleka kwa wananchi ni NDC yao ya ODM waweze kujadiliana, ndio members wale delegates ambao tunaita ni delegates wa chama wa decide waamue kama wataenda that is na huo mwelekeo ama mwelekeo utakuwa uko upande gani. So ukiangalia haya ni maswala ambayo wanaweza kujitayarisha mapema, na ujue huu ni mwaka wa siasa. Kwa hivyo kila chama, kila maeneo, kila that is each and every area inajaribu that is kujipigania na mambo yale mengine ambayo yanahusiana that is na chama na watu kujipanga mapema.
Na kuna sources ambazo zinasema there is a plot to suspend Secretary General, that is Edwin Sifuna, together with the deputy party leader, that is Godfrey Osotsi, who did not attend yesterday's meeting and was scattered by moderates of who argued it would further deepen division that have rocked the outfit since the death of the party leader, that is Raila Amolo Odinga. Hapo unajua mti mkuu ukianguka ndege hukuwa mashakani, na sasa hivyo ndio iko, ndege wako mashakani kwa sababu kuna mti mkuu ulianguka. Remember, Raila used to command, alikuwa kwa akifuatwa na kila mtu, na hawa kila mtu anavuta side yake enye itamfavor. Ikiwa ni Edwin Sifuna ambaye tumeona ako kipawa mbele ama laini mstari wa kwanza kupinga mambo ya hii serikali, yeye anasema ya kwamba baba hakusema mahali atasupport Ruto 2027. Nao hawa Yesu anasema hivyo, lakini wanaificha na kitu kingine.
Wanaificha.
Wanasema ati baba alisema either tukiwe kwa serikali ama tusimamishe mtu wetu. Nao swali langu ni je, kama ni baba ingekuwa vipi? Kama ni baba angeakaa support serikali? Kama ni baba angeasimama kama nini president? That is the question, the big question now. Yes.
Na unajua sasa saizi that is unaona hii the split ambayo iko hapa, wakati now the late that is a prime minister alikuweko, hakukuwa na hii split, wote mtu anatoa maoni yake, lakini at the end of the day wote walikuwa narudi in the same boat.
Yes.
Kama saizi ukiangalia now from also that region tuko na that is Eliud Owalo ambayo alikuwa that is ni the deputy that is alikuwa pia ni mfanyikazi wa serikali pale, na alikuwa pia na position kwa sababu pia alikuwa that is ni the deputy that is kwa that chief of staff, that is alikuwa na hicho kiwango ambacho alikuwa nacho pale, na aliresign na resign kwa sababu ili aweze kuwa na bid that is ya kusimama for presidency. Na yeye ukiangalia pia ako associated nao pia na the same region ambao pia ni ngome ya ODM ambayo mahali imetoka. So it also means that something is also going on. Na pia utakuta kana kwamba wale ambao wako mrengo wa ODM ambao hawataambatana na haya masuala ambayo yatakuwa yakiwa haya na that is ambayo yanaendelea, je, tutaona wataenda wapi?
Haya.
Yes.
On other news, kuna hitches of first day of school, senior school admission. So grade 10 learners began reporting to senior school yesterday, with some institutions reporting a low turnout amid complaints by the parents about varied admission requirements, demands for extra fees, and inadequate facilities, including laboratories and dormitories. Some head teachers also cited a shortage of teachers for new subject and delays to distribute textbooks. However, school managers said they will admit learners through the week. So kuna hiyo shida ambayo niliona hata mimi mwenyewe ikitokea, mambo ingine ambayo mzazi hakuwa amepangia. Kwa mfano, kuna shule ambayo wazazi walikuwa, kuna ni shule mingi, nikisikia ni shule mingi, mzazi alikuwa ameitishwa 10,000 ya kubook nafasi na ilikuwa ikitolewa ile pesa, mzazi akijua ni among the school, ni school fees. So akitoa ile 10,000 anaenda akijua already amelipa school fees ya 10,000. Na if it can be checked so well, because this is what happening to school. Head teachers and principals, kindly msinipige na mawe kama kuna kitu ambayo ni fishy ijulikane, because outside here sio jokes. Huku nje mambo ni magumu.
Yeah, it's very tough.
10,000 kuenda kama hujui kule inaenda, it is very sad. So this is what happens.
Umebook hivyo Kimotho. I don't know whether ulipatikana na vitu kama hizo ama sijui. Especially for parents wale wenye hawakuwa, mtoto hakuwa ameitwa hiyo shule, ulienda kujitafutia. So you book a slot na 10,000. Wakati unapeleka mtoto, we ukijua ile 10,000 ni part of the school fees. Ukipeleka mtoto, my friend, unakuta ndivyo sivyo. Ile 10K unaambiwa ilikuwa ya kubook. Na story imeisha. So that was not part of school fees.
Non-refundable.
Non-refundable. So my question is, ikitoka inaenda wapi? Is there a principal saizi wako na right ya kubukisha watoto shule na pesa yao? Is there anything like that? Because if you even arrest me, I'll come and tell you that certain school have done that. Yes.
So kumekuwa na hayo masuala ambayo yamekuwa yakiendelea pale, and I'm grateful because to some of the principals wame channel that money to school fees, because we all know the nature of situation that we live in our nation. Sometimes people, that is watu wengi wanakimbia, wana rush, then baadaye alafu unajua pia kuna shida ya capitation. So hawa grade 10 bado capitation haijatoka, and they need now waanze kuresume their learning. So kuna some of the principals wana kwanza wanakukatch utoe a certain amount, then a certain amount inaenda, that is kwa school fees. So it all depends with where now the money is being channeled, because sasa kuna wengine mnatumia paybill ya shule, which is hiyo pia inakuwa credited now to the school fees. Kuna wengine pia wanalipa, wanapeleka kwa bursar, wanapatiwa receipt, inakuwa credited. So it also pia now depends with where the money is being channeled to, because at the same time wakati watoto wana report, the principals, they need now, kuna chakula inatakikana, kuna vitu ambavyo zinatakikana. Yani hawa watoto wakiingia shule mambo yao haifai, that is iweze kusimama, inafaa iendelee mbele. But pia kama kuna masuala mengine ambayo yanaendelea now, that is upon now the Ministry of Education na pia the other government agencies waweze, that is, kuwasuluhisha, kwa sababu unajua the same thing ukiangalia hapa kwa gazeti la Standard, that is page 6, pia inaongelelea, that is, economic strain hits as senior school intakes begin nationwide. So ukiangalia sasa kama hapa, that is nationwide reporting, kuna hii shule ambayo inaitwa St Joseph Boys High School ambayo iko Kitale, ambayo inasema wazazi walifika hapo hadi 5 am, na so far by jana walikuwa wameadmit watoto 300 350 students, na wanasema ya kwamba that is kumekuwa na some challenge, that is during the admitting time, unakuta that is kuna watoto wamefika bila other essential items, kwa sababu unaona mzazi anasema wacha kwanza nifike ndio hiyo that is nafasi siende kwa upande mwingine. Pia at the same time pia kuna other schools bado ziko na low turnout, kwa sababu unajua kuna yale maswala ambayo pia ni ya changes over the school through the system na maswala mengine ambayo yako pale, na pia the same time kumbuke pia bado kuna the issue of financial challenges ambazo bado zinaendelea pale. But tunaona hapa kuna some of the principals wanajaribu, that is kuweza, that is kukuwa lenient kidogo na economy na the situation ambayo vile iko. But hayo ndio maswala yote ambayo yanaendelea wakati nao kuna hii transition, kwa sababu unajua now the grade 10 it is hii ndio that is wakati wa kwanza kuna hii transition ambayo inaendelea pale. So hayo maswala hayakosi, maswala that is ya challenge ya system, maswala mengine ambayo yanaendelea pale. Hii ndio wakati wa, that is the first time of the new curriculum ambayo tuko nayo that is ya grade 10 ambayo iko pale. But maswala yanaendelea kama pale, but we are really praying that even the directors of education to come in hand and at least assist even to push at least wazazi wasiweze kukosa hizo nafasi, na pia shule wakuwe lenient kidogo, especially when it comes now to the school fees requirement.
Yes. I have a very interesting story. Kuna huyu msichana Mkenya, hadithi yake iko mzuri sana. Ati how Kenyan nurse bravely prevented tragedy mid-flight. Ya kwamba kuna mtu ambaye alicollapse kwa ndege na huyu daktari ama huyu nurse, muuguzi, anaitwa Jepchirchir, akiwa kwenye ndege, the cabin crew ikauliza kama tuko na any medical practitioner kwenye ndege, na yeye aliamuka na akasema yeye ni daktari, yeye ni nurse and a licensed and registered nurse. And yes, she made her way to the to the ailing passenger, helped him regain conscious and remained with him at the back of the aircraft, closely monitoring his condition until he stabilized. In an interview with the Nation, Miss the Daktari now, who is in her late 30s, downplayed the incident, saying she had simply acted as the training demanded. It was just a normal day for me because this is what we do as medics. I did the same even when I was serving in the military. After they regained consciousness, I monitored him and while okay, in short aliweza kusaidia ule jamaa at the moment na watu alifurahiwa. That was good, that was brilliant. Ni story nzuri sana.
Hiyo ni vizuri sana, especially wakati alijitolea kufanya hivyo, and na hii pia ni himizo ya kwamba that is sometimes ni vizuri kujitolea kwa kile ambacho unaweza saidia mwenzako pale. And it is also a very good thing ambayo alifanya hivyo. And we really appreciate, na pia tuna appreciate pia kwa the that is wale that is wafanyikazi ambao walikuwa pale kulende kwa kuuliza. Unajua pia ni njia mzuri because they ask for assistance. So every time pia, kwa sababu pia tumekuwa tukiona pia kuna pia Wakenya pia wamekuwa wakisaidia wengine, unakuta taxi drivers pia wanasaidia wengine, that is ambao wako na hali tofauti kama hiyo, na pia wale madrivers ambao pia wako na the same situation. Na kuna kitu ambayo inakuwa very important na naonaga so many public, that is the PSVs wakiassume kuna ile kiti ya first aid. Ukumbuke it is also part of the requirement ambayo inafaa ikuwe pale kulingana na NTSA, and it is very important wakati inakuwa pale, especially kama saizi wakati tunaona sasa joto imezidi sana na kuna maswala fulani ambayo yanaendelea pale. So it is a good thing na pia ni mfano mwema ambayo aliweza kufanya pale.
Na kuna maneno mazuri sana alisema kabla tujamaliza. When you are trained to serve, to save lives, you do not wait for perfect conditions. You simply act. I'm a nurse and helping was not a choice but my responsibility.
Wow.
That was good.
It's a good statement there.
Yes.
Ni cartoon ambayo naona it's very interesting, eh? Kiangalia hapa kuna that is mzigo ambayo nikiangalia hapa naona ni kama ni mwananchi ambayo amebeba hii mizigo yote. Pale juu kuna cost of living, kuna inflation, kuna 2025 challenges ambazo ziko pale, na pia naona hapa kuna ingine ambayo inasema December wastage. Then sasa kuna upande huu mwingine sasa after now amevuka 2026, ninaona pia sasa amewekelewa taxes, na hapa pale juu naona zimewekwa 2026, kuna cost of living, inflation, challenges ambazo bado zilikuwa 2025 bado amevuka nazo, na pia kuna December wastage. So sijui huyu mwenye cartoon December wastage ilikuwa ni gani, but at the same time tukimalizia kwa Readers Corner, nikiangalia hapa kuna masuala ya referendum ambayo ninaona the CS, that is a prime cabinet secretary, bado anaendelea kuipush, na sasa saizi imeturn around, wanasema the only referendum worth supporting is one that can reduce number of political offices. Hiyo ndio pia another agenda imeweza kuingilia na baadhi ya masuala mengine kwa gazeti siku ya leo.
Yes, hatutasahau kuwakumbusha uchambuzi wa magazeti umeletwa kwako na Nakuru Homeschooling Solution, na nikakwambia kwamba ukitaka mtoto wako aondoe hii stress ya kushinda akienda shuleni, transport and all that, hawa Nakuru Homeschooling Solution wako na suluhu. Unawaita wale walimu kule nyumbani, they can train your kids wakiwa kule kule nyumbani, na watawapea mafunzo full plus many more advantages ya kwamba ataweza kuinteract na yule mwanafunzi, ataweza kujiinvolve kwa extra curriculum such as chess, vitu kama hizo games kama chess, golf and all that. Na akiwa pale wanaweza kuinteract vizuri sana, hata kama mtoto ako na challenges kama autism, ako na ADHD na hata ako na ugumu kidogo wa kuelewa masomo, ule mwalimu ataweza kuketi na yeye na ile one on one itamsaidia sana. So ukihitaji hawa walimu unapiga 0729 602 575.
Na pia kama kesho sasa kuna semifinals ambazo zinaendelea pale. Na kama saizi wale ambao ni that is ambao wanapenda masuala ya sports, kama uko na shida ya internet, tuko na Astacom ambayo wanashughulikia mambo ya internet, Astacom Limited, ambayo wanaweza that is wako na super speed internet ambao wako nayo affordable rates, na pia at the same time wako na 24/7, that is a customer care support.
Yes.
So kama uko na maswala ama shida yote ambayo ni internet pale nyumbani, pale kwa biashara yako, unaweza wafikia kwa 0743 910, that is 538, ili kama ni michuano kama hii, kama kesho naona that is kuna Senegal na Egypt ambao watachuana, that is 8 p.m. Kuna Morocco na Nigeria ambao watachuana, that is 11 p.m. Na maswala pia mengine ambayo yako pale, hadi maswala ya masomo, maswala ya aina yoyote ambayo yanahusu internet, unaweza wafikia, that is Astacom Limited. Pia tumesema namba yao ni 0743 910 538.
Yes, na kwa sababu ya muda tunaenda kumalizia, na nitawamalizia kwa hadithi fupi ambayo iko na challenge, na tuombe Mungu sana atusaidie kujua ni which choice to make. Niko jamaa mmoja alikuwa tajiri sana na alikuwa na tabia ya kusaidia. Sasa siku moja aliamka na akasema anaenda kusaidia. So alitembea akiwa amebeba kitabu na alikuwa na pesa. So alipofika akapata jamaa ule beggar, akapata mzee mwingine beggar akiwa kwa street. Of course ana beg kupata pesa. Na when I talk of a beggar now, I'm talking of that person mwenye we sio beggar, but you are facing real problems. Mtu mwenye una face matatizo ya serious. So alipoenda akakaribia ule beggar, akamuuliza, "I want to help you, but niko na vitu mbili. Niko na Biblia hapa na niko na hii pesa cash. Which one will you choose?" Kitu cha kwanza nimekuuliza wewe mtazamaji, which one will you choose? Najua saizi tuko na mambo ya kufikiria, hii pesa ninaweza ichukua niende ninunue Bible. Oh, hii pesa inaweza niwezesha ninunue Biblia. You have all that. Na this man did a choice na akachoose Biblia. Akasema nipe Biblia. Akapata courage, akasema tu nipatie Biblia. I choose the Bible. Na yule jamaa akaenda. Yule jamaa alipoenda, huyu mtu akafungua Biblia. Pale ndani ya Biblia alipata ufunguo. Na ufunguo na barua imeandikwa, enda kwa mahali fulani, mahali fulani, hiyo nyumba ni yako. So alienda na akafungua, akapata nyumba. Kwa nyumba tu pale palikuwa kuna barua enye imeandikwa, you made the right choice. Ulifanya uamuzi bora, kwamba ulichagua neno la Mungu likawa ndilo nguzo yako. Sasa kuanzia sasa akapewa mpaka account number nini, and that is how much the word of God ama choosing God can open your ways. When you choose to serve your God, sisemi usichukue pesa, my friend, lakini hata ukichukua zile pesa, ask God to give you wisdom to make choices. Kwa sababu saizi sikufichi, ukinikujia na 100,000 na unipee Biblia, nitajikuta nachukua na nitajijustify na a lot of things.
100,000.
But now I'm not talking the literally Biblia. Ninaongea kuhusu mambo mingi. Hii pesa ina represent a lot of other things. Na hii Biblia ina represent a lot of other things. Sisemi ukuwe maskini usikuwe na pesa. Sisemi upate ile ni pesa pale usiendee ati uombe. Hapana. Ask God for wisdom. Ujue vile utamserve and the way you will make right decision. I'm saying this because tunaingia kwenye msimu wa siasa, na msimu wa siasa tutajikuta tumeingia kwa mashimo ambayo hatutawahi kujitoa. Tutaingia kwa mashimo ambayo shida zetu zitatupeleka kwa mashimo ambayo hatutawahi weza kujitoa. As you eat money, as you make these decisions, think twice. Fikiria and tell God, help us to make the right decision. Na mchukue kura. So mtazamaji, kufikia hapo mimi nitawacha na msemo Uvumilivu ni ufunguo wa faraja. Uvumilivu ni ufunguo wa faraja. Wewe vumilia, vumilia mambo unapitia, pale mbele pana mambo mazuri. So mtazamaji, hatutaongeza la mitume wala la nabii, ila tukukoma. Tuseme asante kwa kuchagua runinga ya Mizpah, na iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, tunaomba uturekebishe kwa njia ya heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari, lakini iwapo tumekufurahisha, ende ukawaambie wengine kutuhusu. Kutoka hapa studio, mimi na mwenzangu Kimotho tunawatakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, vile vile siku isiyokuwa na buktha. Wasalan wa marahaba.